Mwingine kama sikosei hapa, Mufti, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako bosi?
Salama bwana.
Sogea kidogo, kusogea kidogo kidogo. Ehe, naam, hapo sasa ndio unaonekana vizuri.
Wewe ukazi.
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Ali Ismaili maarufu Ali Kombe. Mimi nasema huyu amejisifu, anajinadi kwamba yeye amezoea kila siku kuchinja. Lakini ajue anayechinja na yeye kuna siku utachinjwa. Wewe ukichimba makaburi kuna siku na wewe utachimbiwa la kwako. Leo siku yao imefika, mkia leo kuchinjwa. Hakuna shaka. Lazima leo afe.
Anasema kuna game mmepoteza mfululizo.
Kufungwa hakuna mfululizo. Timu zote duniani zinafungwa. Lakini kila timu, kila mechi ina target yake. Sisi tuna target mzuri. Tuna uhakika kwamba leo hatotoka. Tumejiandaa kumfunga leo Simba hao. Wacha aseme tu kwamba history.
Kwa kikosi hiki ambacho kimetoka klabu bingwa Afrika.
Kwa kikosi hichi hichi kimetoka klabu bingwa Afrika.
Umeiona Simba Day, Simba ambao namna ambavyo imeweza kucheza na TP Mazembe?
Haina mabadiliko yoyote, Simba bado iko ile ile. Simba bado iko ile ile, makocha wale wale, mpira ule ule. Nataka nikwambie kitu, mpira wa Kiafrika ubadiliki hata siku moja. Kinachokuwa majungu, fitna na vitu vingine tu labda ndio vinaweza kubadilika, lakini kimpira ule ule. Na usije ukatarajia kila siku mwaka unaandama Jumamosi. Ikiwa Jumamosi basi leo ndio tarehe 1, hamna. Siku nyingine inakuwa tarehe 2, mwaka unaingia. Jumapili mwaka unaingia. Unaona bwana? Kwa hiyo Simba wamekariri wao kila mwaka kwamba watashinda. Uelewe hicho kitu hakipo.
Huko mtaani wanaongea kwamba wamewabeba klabu bingwa lakini mmeshindwa, na wao nafasi yao inakaribia tena kushiriki mwaka huu, na wameshaanza bado hawajaanza kupangiwa. Wakipangiwa wanawashauri nini?
Hivi wewe nakubali kwamba sisi wao wametubeba? Kwa nini wasibebe Ndanda? Kwa nini wasibebe Majimaji huko chini? Umenielewa? Sisi tumejibeba wenyewe. Tuko nafasi ya pili. Tumecheza Azam Federation. Kwa nini sisi tusiende?
Hivi leo ukinipangia kikosi chako kwa wachezaji ambao unaona wapo wapi hawa tunaweza tukawasumbua Simba leo kwa tunavyowajua sisi Simba. Hebu niambie kwamba ni wachezaji gani kwako unaona wako vizuri sasa?
Atakayewasumbua leo Simba. Kwanza Juma Shabani, winga kulia lazima leo aone cha mtemakuni. Shabalala leo akae vizuri. Akifanya mchezo atalala na viatu. Alafu kule aingie yule Jesus. Wanamuita nani yule?
Jesus.
Jesus, Morocco. Kule mbavu ya kushoto ndio ninavyotaka mimi. Alafu katikati pale Makambo lazima waumize. Alafu leo namba 6 nilikuwa napenda mimi acheze yule Bangala. Ndio ingekuwa vizuri. Umeona Faisal asogee mbele na mwenzake nani wacheze mbele pale. Simba atoki.
Umemwona Onyango lakini mipira yote ya juu anaitoa.
Onyango alilamba nyasi yule. Wakati hapa hapa silamba nyasi yule na Tuisila.
Wapi wapi hiyo?
Sasa leo yuko mwalimu wake Tuisila kwa sababu huyu ndo alikuwa anamweka benchi Tuisila.
Hapo unamsema Juma Shabani.
Juma Shabani. Unaona pale leo kwanza nafurahi kwa kikosi changu chote kinacheza. Wakipata nafasi kocha akiona vizuri akina Mayele watacheza. Unaona bwana, wachezaji wote ambao walikuwa hawakucheza klabu bingwa watacheza leo. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kwamba Simba leo mimi nitamuua tu.
Shehe, umesoma dua lakini?
Mapema tu. Mapema.
Jana ilikuwa Ijumaa?
Leo jana Ijumaa na leo nimekuja. Mechi nyingi mara nyingi nilikuwa siji. Na mechi karibu 10 sijaja, lakini mechi hii nimekuja leo kwa kelele za mtaani.
Kwa sababu zipi?
Kelele za mtaani zimezidi.
Kuna wazee wamesema kwamba Manara asingekuja huku upande wa pili kama anatuletea namna gani. Hii kwako limekaaje na pengine kwa mashabiki wengine kwa faida?
Sikiliza kaka, nikwambie mpira duniani unabadilika. Mpira sasa hivi pesa. Umeona, au mpira kazi. Zamani ulikuwa mpira ridhaa, mtu anakwenda katika timu kwa kupenda timu. Sasa hivi mpira ni kazi. Kwa hiyo Manara ametoka kule kwa sababu yake. Maslahi ndio yaliyomfanya atoke kule kuja huku. Kwa hiyo huku kaona maslahi mazuri, mwache aje. Mpira kazi, kokote mtu anaweza kufanya.
Unafikiri Manara inaweza kaa inamuuma Yanga kikifungwa labda ikifanywa kitu kingine ikawa sawa na vile ilivyokuwa yuko Simba?
Hiyo iko ndani ya siri, ndani ya moyo wake. Hiyo ni siri ya moyo wake. Lakini sisi, mimi ninafikiri kwamba yeye yule ni binadamu.
Wewe unavyofikiria?
Yawezekana akawa ni mkweli katika yale anayosema, anaweza akawa nafiki katika yale anayosema. Lakini mimi siwezi nikamsemea mtu kwa sababu yule ni binadamu na ile ni nafsi.
Simba leo mnawafunga ngapi?
Anakufa mbili tu. Mapema kabisa na utaona.
Magoli yale ya namna gani kama ya Zade Mauya?
Hakuna cha namna gani? Yaani magoli mazuri wote nitafuta baadaye.
Mara mtasema magoli mazuri afu na kutatua ni uelewi hii. Au mkafungwa.
Kuelewa nini sasa? Sifungwi. Wewe unataka mimi nifungwe? Sifungwi.
Mimi nasema nazungumza, una matukio matatu.
Nakwambiaje? Sifungwi. Unavyotaka wewe au kama unakariri kwa kuwa Yanga najua siku zote mnyonge kwa Simba, sisi sio wanyonge.
Kumbe Mufti umenitolea mawani sasa hivi.
Sasa hivi nakuona vizuri sana kwamba sifungwi.
Tuonane vizuri. Aha.
Nina uhakika hatufungwi.
Kite kwa game ya ngapi mkitoka hivi hivi kweli?
Game ya ngapi katika kufanyaje? Sisi tunaangalia la leo. Umesikia? Kama hii story sisi ndio tuna story sana. Ili kombe tunagombea mimi nitachukua mara 27. Muulize Simba kachukua mara ngapi? Kama hii story tuanze huko nyuma.
Hata tunazungumzia ule mpira ambao mmeleta vijana wapya mmesajili na sasa hivi mnataka mmeleta kwenye ngao ya hisani kwa ajili ya kufungua ligi rasmi.
Ndio tunachukua leo ngao ya hisani. Usiwe na wasiwasi. Nitafute baadaye. Naitwa Ali Ismaili au Ali
Kwani Simba ukiangalia pale ina matatizo gani?
Simba haina matatizo, ile ina udhaifu.
Sehemu gani pale?
Udhaifu wake beki. Kwa wachezaji tulionao sisi hakuna beki kutuzuia leo sisi hapa tukakosa goli. Hakuna. Simba katikati mzuri, unaona bwana, mbele mzuri, lakini sasa hivi finishing na mwenyewe umeiona juzi hapo. Mtu anapata hamna kitu, wanamtegemea yule jamaa yule.
Nani huyo?
Si yule yule aliyolaaniwa upande wa pili akaja upande huu. Si unaona siku kakosa magoli ya wazi kabisa.
Alolaaniwa upande wa pili?
Umjui wewe?
Hapa ni mjue nani hapo?
Tuna kesi naye.
Mna kesi naye?
Tuna kesi naye. Tunangoja FIFA watasema tu. Siku yote watasema tu. Tunaye, tuna kesi naye.
Yaani alikuwa huko akaja huku. Sasa huyo ni nzima huyo.
Ujanja ujanja.
Huyo ni nzima.
Ni nzima yuko wapi ni nzima? Bwana usitaje mtu mwenye heshima zake bwana wewe.
Sasa nani hapo?
Yupo. Sio Morrison, sio Morrison, sio nani. Wewe utajua.
Kwa Morrison. Shukrani sana baba. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Kombe au Ali Ismaili.
Unapatikana sehemu gani?
Mimi napatikana Kitunda, Mwanagati. Nimesafiri kweli kuja huku. Kwa sababu watoto wamenichokonoa kule, wamenipigisha makelele nikasema mimi naenda kuthibitisha kule.
Kelele ya namna gani hayo mpaka wamekuchokonoa?
Leo mtafungwa, sisi tumeshazoea kuwafunga. Wewe huwezi kumzoea mwanaume mwenzako kusema kila siku nitampiga bwana wewe. Hata mtoto wako ukiwa unampiga kila siku na siku atakuchapa. Sasa mimi ndio nilizoea kumchapa yeye. Na nitamchapa leo.
Tafutane baadaye.
Utanitafuta. Utanitafuta hata namba yangu nitakupa. Utaniambia mapema kabisa tunamua. Kipindi cha kwanza tunatoka goli la moja, goli la pili, kipindi cha pili tunamaliza goli la pili, mchezo umeisha.